Tukiwa bado tunaangazia habari za kimichezo ambazo zinaendelea kushika kasi kunako uga wa kimichezo, lakini ikiwa ni joto la Afrika, manake tunaangazia michuano ya AFCON ambayo inaendelea kutimua vumbi huko nchini Ivory Coast. Ikiwa leo kuna michezo kadhaa na hapa tunajikita kuangazia mchezo mmoja ambao utakutanisha Egypt dhidi ya Ghana ambao watashuka dimbani majira ya saa 5 usiku kuweza kumenyana katika mchezo wa pili kwa timu zote hizi mbili. Nikumbuke tu kwamba timu hizi zote mbili zimeweza kukutana mara 11 tangu michuano hii ianzishwe, lakini pia katika michuano tofauti tofauti, na katika michezo hii 11 Egypt ameweza kushinda mara tano huku timu ya taifa ya Ghana yenyewe ikishinda mara tatu na sare zikiwa ni tatu. Mchezo wa kwanza uliokutanisha tarehe 9 za mwezi wa pili mwaka 1970 uliweza kutamatika kwa timu zote kutoshana nguvu kwa kufungana goli 1-1, lakini mchezo wako wa mwisho uliweza kuwakutanisha hawa miamba wawili kwa tarehe 12 za mwezi wa 11 mwaka 2017 ambao pia hakupatikana mbabe yeyote, goli 1-1 likatamatisha mchezo huo ambao ilikuwa ni katika kutafuta kufuzu kombe la dunia. Lakini mchezo ambao uliokutanisha timu hizi zote mbili katika michuano hii ilikuwa mwaka 2017 ambapo timu zote hizi mbili ziliweza kucheza na Egypt kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Mohamed Salah likimaliza dakika zote 90 kunako mchezo huu. Sasa leo wanashuka dimbani kumenyana kwa mara nyingine katika michuano mipya inafanyika kwa nchini Ivory Coast, na ikiwa ni timu zote mbili zimecheza mchezo mmoja katika kundi, Cape Verde akiongoza kwa alama tatu, lakini Egypt akiwa na alama moja, Msumbiji alama moja, na nafasi ya mwisho ikamatwa na Ghana ambaye hajapata chochote. Leo ni Egypt dhidi ya Ghana. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa ndani Benito Misata aweze kuangazia kile ambacho kinaweza kikajiri kunako dakika 90. Beni, Egypt ambayo mchezo wake wa kwanza ililazimisha sare ya kufungana goli 2-2 dhidi ya Msumbiji, lakini anaenda kukutana na Ghana ambayo ilipoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Cape Verde. Tutazame mchezo huu Beni. Timu zote mbili kwa mara ya mwisho kukutana kwa mwaka 2017. Kizazi baadhi ya nyota ambao walicheza katika mchezo huo naona bado wamo, akina Mo Salah, lakini akina Jordan Ayew bado wamo wote kwenye vikosi vyote viwili. Kwa ni mchezo wa aina gani Beni, ukilinganisha na jinsi msimamo ulivyosimama, Ghana akiwa wa mwisho na buruza mkia hana raha.
Ni mataifa makubwa tena mengine mawili. Unajua ni mataifa ambayo yana historia kidogo ambayo kama inafanana. Tukizungumza mataifa mawili ambayo yameandaa mara nyingi sana michuano hii ya AFCON, ni uwezo kaacha kuitaja Ghana. Ghana wameandaa mara 4. Kwa hiyo ni mchezo ambao nadhani unaenda kukutanisha majanti wawili kwenye soka la Afrika. Cha kwanza nilizungumza kwamba hao wote wameshaandaa mara nyingi. Kizungumza Misri mara 5 mwaka 2019, lakini Ghana mara 4.
Wote wameshawahi kutoa kombe
Ya, wote washawahi kutoa ubingwa mara mbili mbili kila mtu. Maana Ghana mara 2, ukizungumza mara ameshatoa mara 7, si ndio?
Egypt zaidi ya mara 4.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukipiga mahesabu ya hapo unaona unakwenda kupata interest yenye mchezo mkubwa sana, yani kwenye mchezo mkubwa sana kwamba huku kuna watu kila timu ina rekodi yake, alafu huku kila timu ina rekodi yake. Turudi kwenye pitch yenyewe kwa timu zote mbili na michezo yao iliyopita, sababu wanakucheza mechi ya pili kwa kila timu. Misri yeye dhidi ya Misri mchezo wa kwanza dhidi ya Mozambique, anapata wakati mgumu sana.
Ghana. Mchezo wa kwanza dhidi ya Mozambique.
Misri yenyewe narudi kama kule kule tu kwamba wana kizazi ambacho asilimia kubwa wanaonekana kama ni bora sana. Yaani kuna baadhi ya wachezaji wao wanajiona ni wakubwa. Umeona? Lakini tukirudi kwenye issue ya ushindani kama kidogo kuna wakati wanapitia mambo magumu. Ni kwa nini? Kwa sababu ukitazama kizazi chao kilichopo cha kina Trezeguet ambao wanaelekea kumaliza karia yao kwenye national team, bado sio wale wapambanaji pasi ambao unaweza ukawachukua pengine ukawazungumza kwa haraka kwenye kufanya nini, kwenye kufanya maamuzi kwenye timu ya taifa, achilia mbali uwezo na ukubwa wa ligi anayocheza. Ukiwachukua kina Musa, ukimchukua mtu kama Musa ambaye ndo nahodha, lakini inapokuja national team kama kuna wakati anapata kasi, yani scenario yake inarudi kama kwa ya Mbwana Samatta kwamba timu ya taifa kidogo upambanaji wake unakuwa ni tofauti na wapambanaji kwenye nini?
Kwenye klabu yake.
Au nategemea na aina ya wachezaji ambao anakuwa nao.
Labda inategemea na aina ya wachezaji ambao wanataka, lakini ukitazama kikosi cha Misri cha kipindi hiki asilimia kubwa kime contain sana wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani. Umeona, ukizungumza kina El Shahati, ukizungumza nani yule golikipa
National Al Ahly,
nani yule golikipa, ukiachana El Shahati kuna Hamadi El Shahati yule wa El Shenawy, unazungumza watu kama nani Hussein Mohamed Hashfa yule, wale wote wakina Mohamed Mustafa wale, ukiwachukua wale ni wachezaji ambao kwa asilimia kubwa wanaifahamu soka sana la Afrika, lakini bahati mbaya wanapokwenda kucheza na hizi timu
National na maana kwa haraka haraka ukiangalia ni nyota wanaocheza nje ni wachache. Kuna Mo Salah na huyu Mohamed Elshan huyu wa Arsenal.
ya wanaocheza hii ni Mo Salah, kuna Mohamed Mustafa yule Trezeguet ya na ukimchukua nani yule wa Arsenal yule, jina limetoka kidogo, ya Mohamed Elneny, Mohamed Elneny ya.
Elsheneni Elneny
Hawa ni wachezaji ambao inapokuja issue ya national team upambanaji wao naona ni mdogo. Elneny na yeye na timu yake na klabu yake ya Arsenal kidogo nafasi imekuwa changamoto sana kwake kwenye kupata nafasi ya kucheza.
ya Arsenal.
Lakini tukirudi kwenye uhalisia kwamba ni mechi ambayo inakwenda kukutanisha majiant Ghana, tumewazungumza kwamba na wenyewe wana kizazi ambacho ni bora sana, lakini mastaa wanakuwa ni wengi sana. Ukizungumza kwa mfano kukosekana kwa Tariq Lamptey ambaye anacheza Brighton, wezi sababu zilikuwa zieleweki, yani ni unknown, missing, si unaona kwamba kukosekana kwake ni nini, lakini timu ni wakati ambao Ghana wanahitaji uwepo wake kwenye kikosi, lakini yeye taarifa zimekuwa zina mkanganyiko.
Hakuna sababu straight ambazo zinaeleza kwamba kukosekana kwake kunachagizwa na nini.
Lakini ukitazama kikosi chao bado kina watu ambao ukisema waanze kuorodhesha na CV zao na ligi ambazo wanataja, wakina Semenyo yule ambaye mchezo uliopita alianza, lakini bado alikuwa hana wakati mzuri sana kwenye timu ya taifa.
Naam.
Lakini ukimtazama Brighton na ni kwenye Bona na timu yake ya Bournemouth anapambana sasa hivi almost goli 6, si umeona? Maana yake ni kwamba bado kuna ile mataifa makubwa yana wachezaji ambao ni wakubwa, lakini upambanaji wao inapokuja national team wanataka wajichukulie kama wanavyojichukulia kwenye vilabu vyao.
Naam.
Lakini kama tunavyoelewa kwenye issue ya Taifa Star ya national team ni vitu viwili tofauti kabisa.
Ya national team.
Huko inahitaji upambane kwa sababu inahitaji sana uonyeshe nini uzalendo. Sasa kwa mchezo wa leo ni mchezo ambao mimi nadhani sasa utakuja kuondoa, utakuja kutenganisha kwamba daraja la wachezaji na daraja la timu, tuonyeshe uhalisia. Lakini kwa Misri mimi nadhani mimi nawapa nafasi kubwa sana ya kucheza, kwa nini ya kupata ushindi kwenye mchezo huu. Kwa nini? Kwa huku nyuma takwimu zao zinazungumza vizuri, wamecheza mechi karibia tatu za kirafiki, wameshinda mechi zote, wameshinda mechi mbili, mechi tatu, wamedraw mechi, wameshinda mechi zote, wameshinda mechi tatu, mechi mbili nadhani wamedraw. Mojawapo ya mechi ni dhidi ya Taifa Stars. Lakini Ghana wamecheza mechi zao, ukichukua mechi zao tatu ya mwisho za kirafiki na za kimashindano, mechi ambayo walipata ushindi nadhani ni mechi dhidi ya Komoro ambao walipata ushindi wa bao 1-0, lakini walicheza mechi dhidi ya Marekani wakafungwa, wakacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya yani ya wamecheza mechi ya mechi ambazo wamesha.
Za mwisho ambazo wamezicheza. Kifupi hawana wastani mzuri kwenye mechi za kirafiki na mechi za mwisho ambazo wamezicheza.
Kwa hiyo kwa haraka haraka unaona kwamba bado Ghana wana kikosi ambacho ni kikosi cha majina lakini sio timu. Yaani asilimia kubwa, kiufupi mimi ni clear.
Wanataka kufanana na Nigeria.
Yaani nataka kufanana na Nigeria kwamba wachezaji wakubwa wanacheza mataifa makubwa lakini na ligi kubwa ya, lakini
Watu kama kina Thomas Partey, Jordan Ayew.
bado wanajifikiria wao, sio kuifikiria timu ya taifa. Kwa hiyo leo nadhani hii itakuja kuwafungua kwa kutokana na matokeo ambayo waliyapata kwenye mchezo uliopita. Walionyeshwa kitu na Cape Verde kwamba sisi ni timu na sio mastaa, kwamba sisi tuna timu ndio maana tunacheza. Si umeona? Kwa hiyo hicho kifupi nadhani ndio italeta ugumu sana kwenye mchezo wa leo.
Kichapo cha goli 1-0 mwaka 2007 katika michuano ya AFCON kama hii ambacho alikipata kutoka kwa Egypt Ben, goli la Mo Salah dakika ya 11. Ni mchezo mwingine ambao unaenda kuwakutanisha mastaa hii leo ambao walicheza katika mchezo huu, maana yake Mo Salah na kina Jordan Ayew pengine na kina Thomas Partey wanaingia wakiwa na kumbukumbu ya kufungwa goli 1-0 na wote bado wapo kwenye vikosi vyao.
Ndio. Yeah.
Kumbukumbu hizi kukutana kwa majanti ya kwa mara nyingine na rekodi zinavyozungumza mchezo wao wa mwisho waliweza kufungwa, unaweza kuchagiza mchezo wa leo kuwa mgumu zaidi pengine.
Yes, inaweza ikachagiza kwa sababu ya aina ya ulichokizungumza kwamba historia inaweza kuwabeba kwamba inavyokuja Ghana na Misri huwa ni mchezo ambao huwa una hadhi yake, si umeelewa vizuri. Kwa hiyo nadhani watakuwa wanalijua na wanalielewa kwamba ya nyota ambao walicheza mchezo ule wanakuwa wanalielewa kwamba hii ni mechi Ya AFCON na ni mechi ya kisasa ambayo inabidi tufanyeje, tuilipe.
Nyota waliocheza mchezo ule.
Tukizungumza kwenye takwimu labda za mashindano haya kidogo, na sisi tumo kwenye wale mabingwa ambao wameshai kuchukua na tunakwenda kukutana mataifa makubwa na wachezaji ambao ni wakubwa. Kwa hiyo kiufupi, tukisema turejee nyuma, yes, kuna uzito unaokwenda kuongezeka kwenye mchezo wa leo kwa mujibu wa kile ulichokizungumza kwamba ni usiku wa kisasi na anatakiwa kilipwe kwa timu zote mbili, Misri kuendeleza pale alipoishia au Ghana kuanza tena upya ya kusimuona kwenye michuano kama hii.
Maanake unajua tunakutana na mtu ambaye mara mwisho tumembiti kwenye michuano kama hii,
Kwa hiyo Ghana atakuja na maswali mengi kwamba niendeleze pale nilipoishia nifungwe au niende nitengeneze rekodi mpya tena baada ya kupita mechi karibia 3-4 sijapata ushindi wa uhakika mbele ya Misri. Basi leo ndio mechi ya kwanza ya mimi kufufuka, kwa sababu mchezo wa nyuma wa mashindano haya fainali hizi mimi nimepoteza dhidi ya Cape Verde na nimeonekana kwamba sina timu. Nadhani hiyo wachezaji hata kwenye wachezaji wenyewe uwanja wa mazoezi, kocha anajaribu kuzungumza kwamba nyinyi ni timu kubwa, kuna wachezaji wakubwa, mnacheza ligi kubwa, mnafungwa na Cape Verde, timu ambayo ndo kwanza inachipokea kwenye soka la Afrika, nyinyi mnakubali kufungwa na this time goli 2-1.
kichapo cha goli 2-1.
This time mnakwenda kucheza na timu kubwa Egypt, timu ambayo kwenye mizania kwenye soka bara la Afrika mko kwenye level moja, yani kwenye ushindani na kulingana na wachezaji mko nao, nadhani inaweza ikawaamsha na kurejea kile ambacho umekizungumza kwamba kile kizazi cha kina Jordan Ayew, kina Mo Salah, kile ambacho kina umeona Asamoah Gyan.
Amekosekana mtu kama Asamoah Gyan ambaye
Kwa maana yake ni legend. Kwa maana yake ni kwamba hii itakwenda kuwaamsha wenyewe kama wenyewe wachezaji na kupambana. Nategemea kupata mchezo mzuri sana. Natamani sana mechi niitazame kama tatesi kwa watu kuwa kazini.
sawa. Tutarajie mabadiliko yote kuna kikosi cha Ghana kilichoanza dhidi ya Cape Verde.
Ya, mabadiliko yanaweza kawepo. Shida ambayo nilikuwa naiona ni kukosekana viungo wakabaji ambao wana experience kubwa sana. Natamani sana kumuona mtu kama Thomas Partey, Tariq Lamptey kwamba anaanzia sana eneo la katikati kwenda juu. Yes, inaweza ikawapa walao aueni kidogo kwa sababu ilikuwa ni Ghana ambayo inakosa ni wapi ianzie kutengeneza mashambulizi au unakosa ni wapi ianzie ku defense kurudi eneo lake. Kwa hiyo hicho kitu nategemea sana kuona mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha Ghana kwa asilimia kubwa kwenye mchezo wa leo. Lakini kwa upande wa Misri, yes, sitegemei kuona mabadiliko makubwa kwa kulingana na mchezo uliopita waliocheza. Ulikuwa nadhani issue tu za kiufundi mwalimu kwenda kubadilisha kwamba ni wapi aboreshe issue za kiufundi kwamba tunapofika eneo la mwisho ni Mo Salah anatakiwa uchezeje, Mohamed Ashraf anatakiwa wakati timu inashambuliwa anatakiwa ukae wapi na maisha mengine afanyaje yaendelee.
Na pengine ukiangazia mchezo wa leo ni mchezo wa pili, lakini pia baada ya mchezo wa leo utakuwa umebaki mchezo mmoja. Maana yake mchezo wa leo utaamua, unaweza ukatoa dira kwa kiasi fulani ni nani anaweza mwenye nafasi ya kuendelea mbele. Beni, katika hili endapo Ghana akipoteza, pengine tunaweza tukamtoa moja kwa moja kuendelea katika hatua inayofuata,
Yeah, matokeo yakija kama unavyoyazungumza naweza tukasema Ghana basi ndo kwa heri, kwa sababu ndo kwanza anabuzamkia kwenye kundi.
kwa sababu ndo kwa heri.
Na mechi ya leo akipoteza ina maana kwenye kundi kuna timu 4, yeye anakuwa amebakiza mechi ngapi?
Moja
Atakuwa amebakiza mechi moja, ni mechi moja unashinda lakini una pa kwenda. Wewe ni asante kwa kushiriki, unaondoka. Pengine inaweza kuwa ni Ghana kama miongoni mwa timu ambazo zitawahi kuondoka Ivory Coast kama asipopata ushindi kwenye mchezo wa leo.
kama asipopata ushindi leo.
Kwa hiyo nadhani hicho kitu kinaweza kikatokea nikajitokeza. Kwa hiyo kikubwa ni commitment, kikubwa ni maandalizi, kikubwa kingine ni wachezaji wenyewe wamejiandaa vipi kwenda kupambana na Misri ambayo tunasema mataifa mawili makubwa yanakutana kwenye mchezo wa leo.
Naam, leo ni Mo Salah dhidi ya Jordan Ayew au dhidi ya Partey ambaye ni kiungo anayekipiga kunako klabu ya Arsenal, lakini Mo Salah akiwa pale katika majogoo wa London Liverpool. Saa 5 kamili tunaweza kushuhudia mchezo huu. Tulikuwa tukizungumza mawili matatu kuelekea kile ambacho kinaweza kikatokea kuna dakika 90 za mchezo huu, lakini pia tumepita takwimu za timu zote mbili tangu zilipokutana na mchezo wa mwisho ulitokaje. Mimi ni Kadebo Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu hapa ndani Benedicto Misana ambaye tumezungumza kinagaubaga kiuchambuzi, data zimeweza kusikika hapa na kuzungumzwa zaidi. Nyuma ya kamera amehusika Angel Kasonta. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo, lakini pia hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.